E bana, tupo Magomeni Mpira Pesa hapa na mshikaji wetu Shabani hapa. Tumekuja kupiga naye story mbili tatu kufuatia yale ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Taarifa zimeonekana, taarifa kwa umma, Young Africans kuhamia uwanja wa KMC, wao wakiwa kama wenyeji wa uwanja ule ambao ni Simba Sports wakikodi kutoka kwa KMC, vivyo hivyo kwa Azam ambao wametoka uwanja wao ambao walikuwa wanautumia kama sehemu ya nyumbani Azam Complex, na sasa watakuwa hapo Mwenge. Lakini vipi kufuatia kauli za Haji Sunday Manara, yeye ana komenti gani kufuatia mahojiano ambayo aliyafanya siku ya hapo jana? E bana Shabani, wali gani?
Hali yangu mzuri, nashukuru Mwenyezi Mungu, yeye ndiye mtoa wa afya zetu na uzima wetu. Nashukuru nimeamka salama kabisa, niko vizuri kwa 100%.
Uko vizuri kabisa.
Siku ya Jumapili tulivu, Jumapili yenye furaha ya moyo wangu na Jumapili yenye furaha ya wanasimba kusikia mtu katoka alipo katufuata tulipokuwepo.
Yaani kutoka Azam Complex kuhamia KMC, ili kwako umelipokea vipi?
Yes. Kwetu wanasimba ni furaha kwa sababu Simba ni klabu ya mpira, na unapokuwa klabu ya mpira kazi yako kucheza mpira. Yoyote anayekuwa mbele yako lazima upambane naye. Kwa hiyo walikuwa Chamazi, kutokana na udhaifu waliokuwa nao wamehisi uwanja wa Chamazi kwao sio uwanja sahihi, hata kama ndio uwanja walikuwa wanafanya mipango kuwafunga watu magoli ya mipango. Naona jamaa wa Azam wamefunga kamera, kila kitu kiko hadharani, wameamua kuhama, wanakuja kuhamia kwenye uwanja wa mjini Dar es Salaam, uwanja wa watoto wa mjini KMC Complex, na ndo tulipokuwepo mnyama. Basi na sisi tunawaambia karibu.
Kwa hiyo KMC hakuna kamera.
Tumewakaribisha. KMC hakuna kamera, lakini kwa staili za wale mabwana, kwa staili zao za mambo yao machafu, uwanja Simba tumelipia mwaka mzima. Tunafanya mipango, tunafunga kamera uwanja KMC mpaka kwenye vyoo, kuanzia mlangoni mpaka kwenye vyoo.
Shabani. Yaani uwanja wa KMC mmelipia mwaka mzima?
Tumelipia kucheza ligi kwa mwaka mzima ule uwanja mali yetu. Na niwaambie tu KMC ni jina kwa sababu wana timu, ila ule uwanja kwa mazingira ya hali ya kawaida, uwanja wa Simba, sababu Simba ndo anaingizia baba Mo Arena mazoezi, lakini uwanja wetu wa mechi ni KMC Complex.
Simba Mo Arena kaka.
Ndio maana uwanja ulipotengenezwa tu kabla hujaisha tulishafanya mazungumzo, tukasema uwanja sisi tunataka kuutumia. Na unapoizungumzia manispaa ya Kinondoni ni mali ya wana Kinondoni na mimi nikiwemo, na tawi la Mpira Pesa likiwemo, na matawi mengine yaliyokuwa Kinondoni ya kiwemo. Kodi zetu zimechangia ule uwanja, na Simba ni timu ya Dar es Salaam. Na kwa hiyo kama ni timu ya Dar es Salaam imekuja Kinondoni, ambayo katika wilaya ya Kinondoni kuna ngome zake, kuna Mpira Pesa, kuna kamati ya Lombaya, sawa bwana. Sema sasa hivi wilaya tu zimegawanyika, lakini kuna wekundu wa Terminal, kuna kwa Mtogole. Unapozungumzia watu wanalipa kodi, ndio hiyo kodi imejenga uwanja. Kwa ile uwanja mali yetu Simba. Ndio maana hata tunapocheza pale uwanja wa KMC Complex tunaona uwanja unajaa, uwanja unapendeza, na tunalipa gharama za ule uwanja vizuri kwa maendeleo ya wilaya yetu ya Kinondoni. Kwa hiyo ule uwanja mali yetu. Sasa kuna mtu katoka mkoa wa Pwani, Mkuranga.
Pwani.
Katoka mkoa wa Pwani, mkoa wa Pwani Mkuranga. Unapozungumzia Chamazi ile ni mkoa wa Pwani, sababu hata watu wa Chamazi vitu vyao vyote sehemu yao wanapoenda manispaa yao ni Mkuranga. Kwa hiyo na wao wametoka Mkuranga, wameona waje Dar es Salaam, tunawakaribisha inshallah.
Ile sitemeke kaka.
Ile Mkuranga bwana, sema ameforce tu. Wewe fikiria kutoka hapa mpaka Chamazi shughuli yake ndogo.
Sio ndogo, lakini mi naelewa ile Temeke kaka.
Unapokuwa mpakani ina maana hilo ni eneo lingine, sema watu wameforce iwe Dar es Salaam. Unajua kuna watu wanapenda kuitwa wao wako Dar es Salaam, lakini Chamazi ni mkoa wa Mkuranga.
Mliukataa ule uwanja mapema zaidi, kelele zilikuwa nyingi kwa wanasimba, mkaenda Morogoro mkapasuka, mkarudi mkawa na matamanio ya kwenda visiwani Zanzibar, mkatumia New Amaan Complex, lakini mpaka mmepata uwanja ambao hivi sasa mna amani nao na sijasikia kelele ya aina yote. Haya masuala ya viwanja inakuwa ni shida ni nini kwa timu mpaka kuona kwamba uwanja fulani haufai, basi watafute aliyakuwa pitch iko vizuri na watu wanacheza mbuni?
Simba tuliukataa uwanja wa Azam Complex kwa sababu Simba ni klabu ya mpira kama nilivyozungumza.
Tunapokuja kuhitaji eneo lako tufanye kazi yetu, tuachie tufanye kazi yetu ya mpira. Wakati wetu wa kufanya jambo letu la mpira, tuachie tufanye jambo la mpira. Hatuko nje ya utaratibu wa mpira. Mechi yetu ya Simba na Zesco nadhani wale Mutale, timu gani Mutale? Yes, na Power Dynamo. Simba tunacheza mechi ya kutaka kutafuta nafasi kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Tumecheza na Power Dynamo Zambia, then matokeo yamekuwa sare naona. Sawa, tumekuja hapa tunahitaji matokeo ya kufuzu kwenda hatua inayofuata. Unapozungumzia Chamazi Complex iko Tanzania. Simba ni timu ya Tanzania. Tumeenda kulipa gharama zote Azam Complex. Baada ya kulipa gharama, siku yetu ya mechi saa 10 mechi, Azam na viongozi wao si walishauriana nini? Timu yao saa 5 asubuhi inaingia kufanya mazoezi katika uwanja ambao sisi tunacheza saa 10. Wakati ule uwanja siku ile tumelipia gharama zetu zote, tukaona hawa ni wahuni. Simba sio klabu ya wahuni, klabu ya watu wanaojielewa. Kwa hiyo kwa uhuni ule tukashauriana kwamba hivi hawa watu wanaonekana hawaitakii mema Simba Sports Club, hawa watu wanaonekana hawaitakii mema Tanzania katika mashindano ya kimataifa, wakati sisi ndio baba wa ukanda wa CECAFA kubeba vilabu vyote katika mashindano ya kimataifa, kwa sababu haiwezekani mwenzio saa 10 anacheza mechi ya kutafuta nafasi kufuzu kwenda hatua nyingine, wewe unaingiza timu yako kwenda kufanya mazoezi siku ile ile wakati una uwanja mwingine wa kufanya mazoezi. Kwa hiyo tukaona hapa kuna fitina, na fitina zile ziliungana kati ya hao walio majuzi na wao, na hili lilionekana live kwa sababu kuna siku walifanya presi kati ya msemaji wa waliohama na msemaji wa ile timu ya Lambalamba, wakasema wao ndo wakubwa, wao wanaenda kulala hoteli kubwa, Simba wanacheza shirikisho wanalala loji, kwa hiyo wao familia yao hiyo moja. Kwa hiyo sisi kwa mujibu wa maelezo yale tukaona watu wanashirikiana, sisi ngoja tuame, hatujakimbia kamera. Tumeondoka kwa sababu ya hiyo sababu nilokuambia. Haiwezekani mechi saa 10 wewe unaingiza timu yako ifanye mazoezi saa 5 asubuhi, bado masaa 4 tucheze mechi au matano. Kwa hiyo ndio maana Simba tulikuwa tumeondoka. Lakini cha kushangaza, hawa familia moja hawa, sijui imekuwaje hapa katikati, leo wametengana hawa watu. Sawa, mmoja anaojifanya yeye mkubwa kakimbia akamwacha mdogo. Kwa nini wasiungane vile vile wakawakilisha hii nchi katika klabu bingwa? Kwa sababu yule mdogo kashatolewa, kabaki mkubwa, kaenda kwa unga unga mwana. Leo mkubwa na yeye kakimbia kaja uwanja wa Dar es Salaam mjini KMC Complex katika wilaya ya Wajanja Kinondoni. Na sisi kama Simba Sports Club hatuna doubt na hiyo, tunajua sisi klabu ya mpira na wale wanakuja kucheza mpira, kwa hiyo tunawakaribisha, lakini tuwaambie hatutaki mambo machafu. Simba tunalinda heshima ya nchi. Simba tunathamini mashabiki na wapenzi wa michezo aina yote. Tunacheza mpira uliokuwa sahihi na tunafanya vitu sahihi, ndio maana CAF wametupa heshima ya kuwa katika nafasi za juu katika vilabu bora Afrika. Sasa wasije pale wakataka kufanya mambo yao yasiyoeleweka.
Hapo KMC sasa.
Yes. Ni washauri viongozi wa klabu yangu ya Simba Sports Club. Ni washauri meya wa manispaa ya Kinondoni, ni mshauri naibu meya wa manispaa ya Kinondoni, ni mshauri mbunge wa wilaya ya Kinondoni, ndio maeneo yao.
Abbas Tarimba.
Yes, hata kama na yeye ni utopolo, lakini lazima azingatie starehe za watu na angalie kwamba uwanja ule unaingizia mapato katika wilaya yetu ya Kinondoni, ndio maana tunakuwa wakubwa. Wazingatie hili. Kamera ni haki ya kugundua vitu vichafu vinavyofanyika uwanjani. Ndio maana kwa hili nawapongeza Azam, wamefunga kamera. Mechi yao na hao nyuma mwiko wameona uchafu wao baada ya kufunga kamera. Wamemaliza hapo, wamegundua tena uchafu mwingine baada ya kufunga kamera. Wakati kamera hakuna, inaonekana wale mabwana walikuwa wanafanya vitu vya ajabu. Ndio maana kila anaingia pale, kipindi cha kwanza wale mabwana hawana goli au wanapata goli moja, kipindi cha pili wanafunga goli 4.
Kwa sababu kuna vitu walikuwa wanavifanya. Baada ya kufungwa kamera sasa, vitu vya kipuuzi ambavyo viko nje ya utaratibu, huo ndio ukweli, havina siri.
Vitu gani tena walikuwa wanafanya bwana? Vitu vipi?
Tumeona mechi yao na Azam, watu wanachimbia dawa uwanjani, kamera zimefungwa, wao hawajijui. Lakini hapo hapo katika mechi hiyo hiyo, kati ya vyumba viwili, kati ya yeye na ndugu yake, hawa wawili waliokaungana, chumba kimoja kimekutwa kina mabomba ya sindano. Sasa tunajiuliza sisi wana Simba Lunyasi, mabomba yale, kuna mtu ana gono sugu, kuna mtu ana UTI sugu,
Kwenye hayo mabomba.
Ndio kachoma sindano labda acheze, kwa sababu unapochoma sindano ina maana unaumwa ugonjwa sugu. Inawezekana kuna watu wana magonjwa sugu, lakini kama sheria hairuhusu mchezaji akiumwa kucheza mpira, tunajiuliza sisi Watanzania wote pamoja na sisi wana Lunyasi, bomba zile zilifuata nini mule ndani za sindano? Tunaomba TFF kupitia bodi ya ligi ndio wenye mamlaka wa swala hili.
Lakini Ally Kamwe anakuambia zile ni propaganda, kupitia ukurasa wake wa Instagram aliandika ni propaganda tu.
Watasema propaganda kwa sababu wao ndio limewatokea. Lakini laiti kama lisingewatokea wao wasingesema hili ile propaganda. Propaganda ya vipi? Kamera zime zoom na zimechukua bomba za sindano zikiwa vyumbani kwa timu husika. Ligi yetu ina timu 16, sijamtaja mtu. Siku ile mechi iliyokutwa bomba za sindano, bodi ya ligi na wasimamizi wa mchezo wanajua siku ile chumba kile aliingia nani. Katika timu 16 hizi, timu iliyoingia mule ndani lazima iadhibiwe, au zile bomba zichukuliwe zichunguzwe kwamba zile bomba zinasaidia nini. Na uwanja ule ule ndio uwanja ambao wao walikuwa mabingwa katika msimu wa 23-24, na ulikuwa ukiingia katika uwanja ule kipindi cha kwanza unafungwa goli moja au sare.
Hautoki.
Ukiingia kwenye vyumba na wao wakiingia vyumbani, ukirudi unatepeta unachukua goli 4 au 5. Sasa uchunguzi uanze kuchunguzwa.
Vipimo vifanyike.
Baada ya kamera hakuna goli 4 wala 2, wanafungwa wao. TFF na bodi
Yani Shabani, unachokusudia ni kwamba baada ya viashiria hivyo ambavyo mnaamini kwamba vinaibeba Young Africans ndio vimeidhoofisha timu pinzani kupata matokeo kwa
Baada ya kamera kufungwa kwenye maeneo yote ya uwanja wa Azam Complex ambao ndio uwanja wa nyumbani wa mtu na ndugu yake, baada ya kamera kufungwa, wale mabwana hawana ushindi wa goli 2 wala goli 3, wanachukuliwa wao.
Si ni Azam tu na Tabora United au kuna mechi nyingine ambayo
Ndio mechi zao mbili walizocheza, hawajacheza zingine. Washukuru Mwenyezi Mungu, ligi imesimama. Kuna mapumziko ya timu ya taifa na timu zetu za vilabu vitacheza mashindano ya kimataifa. Lakini laiti kama zingeendelea mechi na uwanja ule kwa kamera zile wangefungwa, ndio maana wamehama.
Shabani, mimi nimeona ukurasa wa Instagram ya afisa habari wa Young Africans ameandika Prince Mpumelelo Dube alikuwa akifika golini wanapunguza mwanga wa taa. Ni moja ya sababu yeye kujitetea kuhama kutoka kule kwenda KMC. Unadhani alichokiandika kina mantiki yoyote?
Kwa hiyo Dube yeye macho yake yana makengeza kuliko
Tabora
yule mfungaji afunga magoli mawili, nani yule jina lake linanitoka kidogo.
imetoka.
Afre Chikola. Macho ya Chikola makali ya Dube yako kama yana makengeza. Kwa hiyo Chikola akifunga taa zinaongezewa, Dube akitaka kufunga taa zina mwanga unapunguzwa.
Mwanga una
Kwa hiyo hilo kaliona yeye tu Ally Kamwe peke yake. Huo ni unafiki. Unajua, sikiza nikwambie kitu kimoja. Mpira una matokeo matatu na ndani ya pichi ndio kunapoamua. Wewe msemaji, kazi yako kuongea, familia yako iishi. Unasema uwafurahishe mashabiki wako, wanachama wako wafurahi. Zungumza vitu vya mpira, kuna muda. Mbona semaji langu Ahmed Ally anaongea vitu vya mpira? Kama tunazidiwa, Ahmed anasema timu yetu wachezaji wetu wamechoka. Kama tumezidiwa, Ahmed anasema timu yetu bwana ina kasoro fulani, watu tumeshindwa kujipanga. Sawa. Lakini mbona hawa wana visingizio ambavyo havina faida? Leo kwani wakati mwanga unapunguzwa, ina maana Dube pale unapunguzwa mwanga na kuwa uwanjani peke yake au na wachezaji wa Tabora?
wanakuwa wote 20.
Kwa hiyo Tabora si wanamkaba. Kwa hiyo Tabora anamkaba Dube akiwa mwanga mdogo, ila Dube mwanga mdogo yeye goli alione.
Huo ni unafiki. Na hamna kitu kibaya katika dunia na maisha haya kama unafiki. Sawa, simamia msimamo wako, kubali ukweli. Mlikuwa mnashinda kwa ujanja ujanja, kwa nini msiseme? Ndio maana sisi tunaliongea hili. Wallahi, kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu, nizungumze kutoka moyoni. Rais wetu, mama yetu Samia Hassan Suluhu ndio rais wa nchi. Unapokuwa na mama katika dunia ya sasa, mama yeye ndo kakuleta wewe duniani. Mama ndo kakuweka tumboni miezi 9. Mama ana huruma. Mama yetu ana huruma na sisi wana michezo. Ndio maana mama kaweka goli, kaweka hela. Zamani ilikuwa hela hakuna, kaweka vile kwa sababu watu waweze kunufaika, wana michezo wote tufurahi na furaha za michezo halali yake, ufanye mazoezi vizuri, uwe vizuri ili uweze kufanya vizuri. Mama Samia Hassan Suluhu namzungumzia hili kwa sababu anatoa pesa za sisi walipa kodi kutoa kwenye michezo hii ya mipira wa miguu. Naomba mama atume kitengo chake kikachunguze zile bomba za sindano zilikuwa kwenye chumba za timu gani, zilikuwa kwenye chumba wakati timu gani na timu gani inacheza, na zile bomba zinamaanisha kitu gani kuwa chumba cha michezo. Bomba za sindano. Tunamuomba chonde chonde, tuna kilio hiki mama atusikilize. Tunalia wana michezo kwa sababu michezo ya mpira wa miguu ni mchezo ambao inawakutanisha Watanzania wakakaa sehemu moja, tukazidi kuimarisha amani ya nchi. Leo mpira wa miguu ndio unaimarisha amani ya nchi ya Tanzania. Leo mpira wa miguu ndio mpira ambao unakutanisha watu wa aina tofauti na tunajadiliana mambo ya msingi. Kwenye mpira wa miguu sio kuona mtu apigwa risasi. Tunakutana, tunafanya michezo, tunafurahi, tunakumbatiana. Sawa, hata wachezaji mechi ikiisha wanakumbatiana, badilishana jezi. Leo anatokea binadamu mmoja kwa maslahi yake na manufaa yake, anatumia nguvu za kuongeza nguvu amzidi mwingine kwa nguvu za madawa, na madawa kwa sheria ya nchi yetu ni haramu ya kuongeza nguvu. Bomba zile kama kuna mtu alikuwa anaumwa UTI sugu alichomwa, tumekubali. Bomba zile kama kuna mtu aliumwa gono sugu, tumekubali. Bomba zile kama kuna mtu alichomwa alikuwa na dozi yake ya malaria anaenda kumalizia kwenye kile chumba daktari alikuja kumchoma, tumekubali. Laiti kama bomba zile zimemchoma mtu aongeze nguvu za kuongeza ili acheze kwa nguvu kwa dakika zote katika uwanja, tunaomba sheria ichukue mkondo wake. Kama Juventus Torino ya Italy ilishushwa daraja kwa sababu ya kupanga matokeo, basi na timu yoyote kwenye timu 16 wakichunguza kwenye vile vyumba, kama iliingia kwenye vile vyumba, zile bomba zikachunguza zikaonekana zile bomba hazikitumika katika michezo, tunaomba sheria ifuate mkondo wake. Bila Yanga ligi inawezekana, bila Simba ligi inawezekana, bila Azam ligi inawezekana, bila timu yoyote kwenye timu 16 zile ligi inawezekana. Timu ipewe adhabu ikiwezekana ya kushushwa daraja ili mpira wetu usonge mbele, lakini kwa lile tunalipinga, na niwaambie wana Simba, tujitahidi katika uwanja wa Complex KMC, meya, naibu meya na viongozi wote wa manispaa ya Kinondoni, ule uwanja wa michezo tunaomba kama umeenda kucheza mpira, kamera inakulinda mpaka wewe mwingine unaocheza, zifungwe kamera. Kama hawana mfungaji, tunaye ndugu yetu Dudu Mzalamu, kazi yake kufunga kamera huyu mtu. Kuna bwana mmoja wa Simba bonge hivi anaitwa Abdudu Mzalamu, yule anafunga kamera. Watu waambie hizo kamera kiasi gani wala Simba tuko tayari kuchanga kamera zikafungwe katika uwanja wa KMC Complex, kuanzia getini tunapoingia, kwenye vyoo, kwenye vyumba mpaka kwenye uwanja. Kila atakayefanya kitu chochote cha ajabu nje ya utaratibu wa mpira apewe adhabu kupitia kamera zile. Wale wameama Chamazi kwa sababu kumefungwa kamera kwa uchafu wao, kwa sababu ule uwanja wao ndio walikuwa wanawafunga watu goli nyingi nyingi. Kwa nini hizo timu zingine zisikatae kwenda kule ule uwanja na mwenzio kafungwa 4, kamefungwa 5 na zingine zilikuwa zinaenda? Wanajua ndio mpira. Lakini mbona wao baada ya kufungwa mechi moja goli 1, mechi ya pili goli 3 na kamera zimefungwa, mambo yao yameonekana hadharani, wamekimbia, watakuja sehemu ambapo hakuna kamera. Tunaomba manispaa Kinondoni, tunapenda mpira, Kinondoni ni manispaa ya watu wajanja, wafunge kamera.